Lakini na wale pia walijiandaa na walijiandaa vizuri kwa sababu kwanza wako nyumbani, cha kwanza. Cha pili, Yanga of course utulivu ulikuwa mdogo kwa sababu tuliona nafasi nyingi zikitengenezwa lakini bila mafanikio. Kina Dube alikosa magoli ya wazi, Aziz Ki alikosa nafasi kabisa za wazi. Tunakuja kwa Maxnzengeli naye akakosa nafasi za wazi. Kwa hiyo naona mchezo hakuwa mbaya lakini utulivu ulikuwa mdogo.
Na Stephane Aziz Ki, lakini Pacome, lakini pia bwana Mudathir Yahya, lakini akashindwa kuzitumia, kitendo ambacho kilimkathirisha kwelikweli bwana Master Gamondi.
Ya, natumaini.
Yes, uhali gani mwana Steam TV? Karibu tena ndani ya chaneli ya kupendwa ya Steam TV, maana hapa ndipo mahala salama tunapozungumza michezo. Kama Steam TV inavyosema ni home of sport. Leo tuko maeneo ya Kimara Suka kuja kuzungumza na mashabiki wa pande mbili, mashabiki wa soka kabisa wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia wanalunya Simba Sport Club, kutokana na michezo ambayo timu zao mpaka hivi sasa tayari washacheza ya klabu bingwa barani Afrika. Wana yapi ya kusema kuhusiana na michezo hiyo na raundi ya pili ambao wanakuja kuchezea katika ardhi yao ya Tanzania? Siko peke yangu, niko na mashabiki hapa. Wangu jina ni Farid Abdalla, Chotara Tanga na Dar es Salaam, sauti ya Batibovu. Mzee unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kevin Chambwa, mimi ni shabiki wa Yanga kabisa.
Naam. Shabiki Yanga lialia kabisa. Hapo mzee.
Mimi naitwa Mohamed Asmani, shabiki wa Simba Sports Club.
Sawa kabisa. Lakini nikija upande wangu wa kushoto huku kuna mashabiki wengine. Mzee jina?
Naitwa Salehe, ni shabiki wa Yanga alialia kabisa.
Yanga lialia kabisa. Hapa wangu.
Naitwa Dennis Boniface, shabiki wa Yanga lialia.
Lakini pia kuna mashabiki wengine. Mzee kabisa.
Mimi kwa jina naitwa Longinus Yaule, shabiki wa Yanga Africa, lialia kabisa.
Bwana ndugu mpenzi mtazamaji wa Steam TV, naona wananchi wako wengi kweli kweli, sasa kwa sababu wao ni wananchi ili hatujui. Lakini bila kupepesa macho tuanze na mchezo wa kwanza ambao Dar es Salaam Young Africans walicheza dhidi ya CBE kule Bikila Abebe Stadium nchini Ethiopia. Wananchi, unaizungumziaje timu yako ya Dar es Salaam Young Africans baada ya kupata ushindi wa bao moja licha ya kutengeneza nafasi nyingi na kuto kuzitumia?
Naam. Nazungumzia mchezo ulikuwa ni mzuri, lakini na wale pia walijiandaa na walijiandaa vizuri kwa sababu kwanza wako nyumbani, cha kwanza. Cha pili, Yanga of course utulivu ulikuwa mdogo kwa sababu tuliona nafasi nyingi zikitengenezwa lakini bila mafanikio. Kina Dube alikosa magoli ya wazi, Aziz Ki alikosa nafasi kabisa za wazi. Tunakuja kwa Maxnzengeli naye akakosa nafasi za wazi. Kwa hiyo naona mchezo hakuwa mbaya lakini utulivu ulikuwa mdogo vile vile, lakini naamini hapa nyumbani kwa Mkapa kitaeleweka.
Kwa Mkapa kitaeleweka, lakini pia kwa mzee wangu mwana Yanga lialia kabisa, unaonaje utulivu wa Prince Mpumelelo Dube baada ya kupata nafasi nyingi sana ambazo ametengenezewa na Stephane Aziz Ki, lakini Pacome, lakini pia bwana Mudathir Yahya, lakini akashindwa kuzitumia, kitendo ambacho kilimkathirisha kwelikweli bwana Master Gamondi.
Ya, natumaini na ile game walipocheza kama alivyosema jamaa yangu hapo, ile game wale walijipanga na sisi tulijipanga. Japokuwa tulijipanga, cha muhimu kupata kwanza kule goli kidogo la ugenini. Na imani tukija huku uwanja wa Taifa na tukienda kule Zanzibar, nadhani mambo yote yataenda sawa, ila kutokana na kingine ni uchovu wa wachezaji baada ya kutoka kwenye kucheza kugombania tiketi za AFCON. Ule uchovu wa wachezaji ndio unasababisha hivyo, ila kina Dube, kina Baleke kama atapangwa pale, kina Mzize watanigia matokeo mazuri.
Basi hivyo ndivyo ambavyo mashabiki kutoka hapa Kimara Suka wakizidi kuanikiza na kuhitimisha kwamba safari hii kauli yao ni moja, faulu mtani ama yeye yeyote tu ni anapeperusha vyema bendera ya Tanzania.
Sasa inabidi uniulize mimi.
Kutoka maeneo ya Kimara Suka ni Faridi Abdalla, Chotara Tanga na Dar es Salaam. Lakini kama bado hauja subscribe, subscribe YouTube channel yetu kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kupata notification zote ambazo zinazidi kutrendi katika channel yetu. Kutoka hapa maeneo ya Kimara Suka na mashabiki hawa, hatuna la ziada. Hadi wakati mwingine tena, bye bye.